Katika Innovation wiki hii tunakutana na Wilson Godwin, mbunifu wa mashine za kutotolesha vifaranga zinazojulikana kama viatamishi au incubator. Mashine hizi zimeanza kuwavutia wafugaji wengi wa kuku hapa nchini kutokana na kurahisisha na kuongeza uzalishaji na kutumia muda mfupi wa kutotolesha mayai, tofauti na muda anaotumia kuku kuatamia hadi kupata vifaranga. Wilson Godwin ni kijana mbunifu aliona fursa katika utengenezaji wa incubator kwa ajili ya soko la ufugaji wa kuku hapa nchini. Safari yake ya kubuni mashine hizi ilianza wapi?
Jina langu ni Wilson Godwin. Mimi ni mbunifu wa incubator machine. Kitu kilichonipelekea mpaka ni buni incubator machine ni kutokana na changamoto za uzalishaji nyama kwa jamii ya ndege. Ndio kilichonipelekea mpaka nibuni hizi mashine, kwa sababu nilikuta changamoto miaka ya nyuma, watu wanafuata vifaranga airport na wanasubiria kwa muda mrefu, muda mwingine hata miezi miwili mitatu ili wapate hivyo vifaranga. Sasa ndio kilichojia kunipelekea nianze, kwa nini sisi Tanzania tushindwe na kwa nini wenzetu wengine waweze? Hicho ndio kilichonipelekea nianze kubuni hizi mashine. Safari ya ubunifu wangu nilianza kwanza kwa kumwangalia kuku. Unaona? Lakini before, kabla ya hapo, mimi ni mzaliwa wa Morogoro, eneo linaloitwa Kilombero Ruaha, sawa? Lakini babangu anatoka Kilimanjaro. Kule tuna mashamba sisi. Tunafuga. Hapo zamani wazazi wetu walikuwa wanatupeleka mashambani, tunaangalia kuku. Tulikuwa tunafuga kuku wengi sana, mbuzi na ng'ombe na kuendelea. Lakini sasa kadri miaka inavyozidi kwenda, unaangalia changamoto kwenye jamii. Jamii tutakuwa na changamoto gani? Ujue kitoweo cha kuku kimekuwa ni tuseme ni famous, sijui kwa Kiswahili tunasemaje? Maarufu sana. Sasa na ukiangalia ukifuga kuku kienyeji, sawa? Nikifika leo nikachukua kuku 10, mpaka nije tena kuchukua kuku 10 zaidi ya miezi labda 6 au 8. Lakini ukifuga kitaalamu kuku ndani ya mwezi mmoja, miezi mitatu, kuku anaendelea kuwa na mzunguko. Na ili ufikie mzunguko lazima uwe na incubator machine ndio kufikia mzunguko sasa wa kuwa mfanya biashara. Nilipomaliza chuo nilifanya wazo la utafiti. Nilipeleka mawazo kama 30 hivi, lakini lecturer alikataa. Akaniambia katafute mawazo mengine. Nikapeleka matano. Katika matano akalichagua moja ambayo niliandika Poetry and Farming. Baada ya kuandika ile, sasa nikasema tu sababu tu nimeandika masuala ya ufugaji ndo anatungusha kipindi kile nikate nipo nyumbani. Anyway basi maisha yakaendelea. Sasa nilipokuja mtaani na kukutana na changamoto ya kwa upatikanaji wa vifaranga ni kazi, basi nikasema kwamba haiwezekani, kwa sababu mbona nilifanyia hii kazi nilishai kuifanya nikiwa chuoni, alafu isitoshe mimi ni mtaalamu wa umeme mkubwa na mdogo, yani electrical ya viwandani na electronics. Nimesomea chuo kimoja kinaitwa NIT kule Kilombero.
Baada ya kupata wazo la kubuni mashine ya kutotolesha mayai ya kuku, Wilson akaanza kuifanyia kazi.
Sawa, sasa nikaanza kubuni nitawezaje kufanya kwamba kupata vifaranga vingi kwa wakati mmoja. Nikatengeneza boksi. Lile boksi pakawa na pumba mule ndani, lakini nikawa natumia thermometer ambayo hizi hata za hospitalini zipo. Basi sasa nikamchukua kwanza kuku nikampima joto. Nikakuta na joto lile 38, 37.8, 37.9. Basi sasa nikasema nitakuwa nafunika na taa. Basi nikaanza kufanya hivyo, lakini mwisho wa siku nikapata vifaranga, japo sio wengi, vikatoka vifaranga. Lakini baada ya kuingia mtandaoni na kuangalia wenzetu nje wanafanyaje, nikakuta wana mashine design kama hizi, wanazitengeneza. Sasa sisi tunaweza kuvifanya vitu kama hivi. Lakini bado kichwa kwa kinauma, nitafanyaje fanyaje? Kwa sababu ujue kuanza mpaka ufikie level ambayo kutengeneza hivi, miaka ile ilikuwa ni kazi kidogo. Basi nikaanza kutengeneza sasa. Baada ya kutoka kwenye box nikaanza kuchukua mbao na kutafuta material mengine. Material haya mengi tunapata hapa hapa kwetu, tunanunua madukani. Nikaenda Kariakoo nikatafuta hizo controller za kipindi kile tulikuwa tunatumia controller za kuokea mikate. Nikaseti joto pale, basi tukaenda baadaye nikawa natumia bodi za fridge. Sasa unapotumia bodi ya fridge, hauwezi kuingia kwenye soko Ukafanya competition na watu, kwa sababu watu watatoka hapa wataenda China, watachukua incubator watazileta hapa, zitaonekana incubator za Kichina na wasifu wake jinsi zilivyo nzuri. Ehe, wewe utakuwa hauna soko, utakuwa kama friji unatuletea nini? Si mbona friji ile la LG au la Samsung? Yes. Basi nikasema nikaendelea vile vile. Baada ya miaka fulani nikasema hapana, ninahitaji kuja na box au bodi yangu mimi kama ambayo itanitambulisha kwamba popote pale itakapoenda itajulikana ni Wilson Company. Na nikitengeneza kwa mfano 264 kama hii, hata zikizalishwa piece 1000 basi zina muundo huu huu, hazitofautiani. Hivyo ndio inabidi niingie kwenye soko. Na kweli pamoja ni mawazo yalikuwa mengi na utafiti mwingi, lakini mwisho wa siku nikaja sasa nikapata bodi ambayo ninaitumia kwa miaka sasa, huu karibia mwaka wa 5 sasa. Ehe, naenda nao.
Hii ni incubator aliyoitengeneza ambayo inatumia umeme, na hapa anatueleza hatua alizochukua kubuni mashine hii.
Ni chuma na mbao. Ehe, ndio vifaa ambavyo tunavitumia. Kwa hii ni pipe square. Ehe, pipe square hii ni kwa ajili ya kwanza mashine inakuwa imara zaidi. Hii mashine hata kama utaidondosha chini haitaweza kuvunjika kwa urahisi kwa sababu imezungushiwa hii pipe square. Ehe, na baada ya kuchomelea, kwa sababu ina process, unaanza utachomelea kwanza, utakuwa na vipimo. Ehe, kwa sababu na vipimo vyote kuanzia mashine ndogo ya 88 mpaka mashine kama hii ya mayai 6336. Ehe, vipimo vyote ninavyo. Kwa hiyo unapokata vipimo baadaye hizi bomba ikishafika level kama hii itasuguliwa. Tutasafisha, tutapiga msasa. Baada ya kupiga msasa itapigwa rangi. Na vile vile kupitia hizi marini, ikiwa hivi tunaipiga msasa. Ehe, ili tuweze kupata, kwa sababu huwezi ukapaka rangi sehemu ambayo ni chafu. Ehe, huwezi kupaka rangi. Kwa baada ya kupaka rangi inakuja inakuwa kwa ndani inakuwa design hii hapa. Hapa ndo tumeipaka rangi. Kwa hiyo hata tukifungua ndani ya mashine utaiona. Na hizi flat bar ni kwa ajili ya kushika hizi tray ambazo zipo kwenye mashine. Kwa mfano hii hapa madam. Hii ndo hii hapa. Ehe, kwa hiyo tunaweka hivi kwa ajili ya kuzishika hapo yani. Ehe. Kwa hiyo hata ukija kuangalia ndani ya mashine tunakuta mashine yetu nadhani inaonekana vizuri hapo. Ehe, mashine yetu inaonekana vizuri. Huku ndani tunapaka rangi ya silver. Hizi ndo pipe square ambazo kwa natoa maelekezo, na baada ya hapo tunaanza kuiassemble mashine yetu, sawa. Kwa hiyo hapa mashine hii imeshakamilika. Hizi ni basket katika mashine. Mashine inakuwa na sehemu kama mbili hivi. Hapa chini ni kwa ajili ya tunaweka maji. Haya maji yana kazi gani? Haya maji tunatafuta unyevunyevu, kwa sababu yai kama yai, huu ni mfano wa yai, sawa? Yai kama yai huwezi kuliangua kwa joto tu peke yake mpaka liwe na unyevunyevu. Kwa hiyo tunapopanga hapa yai, sawa, na tukawasha hii mashine, mashine itaanza kufanya kazi, sawa? Mashine baada ya kuanza kufanya kazi itafanya kazi ndani ya siku 21. Ehe, lakini katika hizo siku 21 kuna siku za kuangalia mayai, sawa? Ehe, hizo siku za kuangalia mayai ni kufika siku ya 9 na siku ya 10. Tutachukua hili yai, ukihitaji kulipima ugundue kama lina ndani lina mbegu au halina mbegu, utalichukua hili yai. Unaweza ukatumia hata simu yako mwenyewe, sawa? Utachukua simu, sawa, na kuiwasha tochi yake, sawa. Ukishawasha tochi ya simu utamulika ili yai. Kwa mfano hii tumetoa tu mfano. Ukilimulika hivi, ukiona njano ipo ndani, plain njano kabisa, ujue ile yai halina mbegu, kwa hiyo halitaweza kuangulia ndani ya mashine. Hata kwa kuku mwenyewe kama talalia haitatoka kifaranga chochote. Umeona? Lakini ukikuta ndani limeanza kutengeneza michirizi mekundu, ujue ile yai lina mbegu. Kwa hiyo tutaacha pa mayai yetu yaendelee kukaa kwenye hii mashine. Sasa ikifika siku ya 18, haya mayai tutayashusha hapa. Tutaweka hizi basket zetu, tutashusha hapa chini. Kwa nini tunashusha hapa chini? Hizi tray zinaendelea kufanya rotation, zinaendelea kuzunguka. Kwa mfano, zinapoendelea kuzunguka ni hivi.
Kwa sababu hizi zinazunguka ni automatic. Hautazungusha kwa mkono, yani yenyewe inafanya kazi kila kitu yenyewe. Kwa hiyo zinapoendelea kuzunguka, hili yai ikifika siku ya 17 kuja ya 18 linahitaji utulivu. Kwamba tunachukua mayai tutayapanga hapa chini. Kwa sababu gani tunayapa, yani tunayatayarisha kwa ajili ya kupata vifaranga sasa. Umeona, ili tupate vifaranga vizuri tunachangiwa pia na huu unyevunyevu ambao unatoka hapa kwenye hii beseni. Hii beseni inakuwa ina maji yamejaa hapo. Kwa ule unyevunyevu unafanyaje? Ule unyevunyevu unapelekea ili yai lianze kupasuka, linaachia, tunapata kifaranga. Lakini wengi wamepata changamoto, utakuta kifaranga kinafia ndani ya hii yai. Kwa sababu gani? Hawana utaalamu wa kutengeneza unyevunyevu vizuri katika mashine. Kwa hiyo vifaranga vingi vinakufa kwenye mashine. Kwa hiyo sisi tuna huo utaalamu wa kufanya mashine kwamba ilete matokeo mazuri zaidi yani. Kwa hiyo baada ukishaweka hapa siku ya 18 itaendelea kufanya kazi, siku ya 18, siku ya 19 vifaranga vitaanza kutoka siku ya kwanza, ile siku ya 18 itafuata siku ya 19 vitachanganya kutoka, siku ya 21 vitaenda kutoka, lakini vinaenda kuishia mwisho. Itategemea sasa na mzigo wako umeweka mayai kiasi gani. Kwa hiyo baada mwisho wa siku ikifika siku ya 21, kwa hiyo pale kama mayai yatabakia utakuja kuyaangalia haya mayai kama utakuwa hujapima mwanzoni kwamba je, kwa nini haya mayai hayajatoka? Yana mbegu au yalikuwa visa? Kwa sababu kuna mayai mengine unaweza ukapanga kwenye mashine yenyewe yatakuwa yameharibika tu automatic. Kwa hiyo yale hayataanguliwa, na mara nyingi yanapasuka kuanzia siku ya 15 hadi 16, yale mayai yanavunjika tu yenyewe. Kwa hiyo kinachobakia hapo kama ukuta mayai hayajaanguliwa, aidha unyevunyevu haukuwa standard, kwa hiyo mayai yatafeli kutoka. Na kitu kingine labda lile yai tu limekuwa tu halina mbegu, kwa hiyo yai haitaanguliwa hapo. Hizi controller zipo tofauti tofauti. Kuna controller ambazo zinahesabu siku na controller nyingine hazihesabu siku. Kwa hiyo mara nyingi huwa na washauri unakuwa na daftari na peni, sawa. Haya mayai utapopanga katika hizi phase tofauti tofauti hapa ndani, sawa, utayamaki. Kwa mfano utaliandika ile yai labda leo tarehe ngapi? Tarehe 5, utaandika tarehe 5 mwezi wa 3. Utaliweka hapa. Kwa hiyo huu mstari utakuwa mayai ya tarehe 5 mwezi wa 3. Kwa hiyo utakuwa na washauri wafugaji, sawa. Yai panga jioni au asubuhi. Kwa sababu ukipanga katikati ya mchana ina maana siku itakamilika katikati ya mchana. Au ukipanga asubuhi siku itakamilika siku hiyo hiyo. Kwa hiyo kama ukipanga asubuhi leo, kesho yake ndio itakamilika siku moja. Kwa hiyo sasa ukianza ukipanga jioni ikikamilika siku ya kwanza, ina maana vifaranga wengi wote utaanza kuwaokota kuanzia usiku. Sasa usiku watu wanakuwa wamepumzika. Kwa hiyo ndio maana ukipanga asubuhi inakuwa ni rahisi, kwa ile asubuhi ikifika siku ya 18 wanaanza kutoka. Kwa hiyo mchana mzima utakuwa unatoa vifaranga yani. Ili kuwa standard kwanza, mashine inatakiwa kuanzia bodi unavyoitengeneza na vipimo vioane. Kwa sababu sio tu hii bodi yenyewe kama yenyewe inaruhusu kutengeneza unyevunyevu. Unaona, kuna bodi zipo aina nyingi, kuna wengine wanatumia bodi za bati, wengine za nini tofauti tofauti. Lakini hii teknolojia mimi baada ya kufanya tena utafiti nikaikuta South Africa, katika vile viwanda vikubwa vya utotoleshaji na makampuni makubwa huwa wanatumia hii teknolojia ya hizi bodi. Kwa hiyo nikasema kwa sababu gani wanatumia teknolojia? Ilibidi sasa nije nikae niangalie kuna tofauti gani kati ya bati na hii mbao. Nikajiuliza hivi, je, kati ya bati na mbao ipi ambayo material inapitisha joto kwenda nje kwa zaidi? Nikajua nikasema kwamba ni bati. Mbao inazuia kwa sababu hata ndani ya nyumba hauwezi kuweka single board yako kwa bati, lazima uweke mbao. Sasa uzuri wake hizi mbao zimepitishwa katika mashine na zinawekwa na dawa kabisa. Kwa hiyo sio rahisi kupitisha joto kwenda nje. Kwa joto linakaa ndani na ni nzuri zaidi katika kutengeneza unyevunyevu. Kwa hivi vipimo vyote ambavyo unavyoona hapa madam, hii mashine tumeizingatia vipimo kwa kila kitu. Kwa upepo ambao utakuwa sehemu A ni sasa utakuwa sehemu C au sehemu B au sehemu E. Kwa mashine inatengenezwa kwa viwango maalum. Katika incubator hii ni controller, ni part ya mashine nayo. Hii controller ina control kila kitu cha kwenye hii mashine, sawa? Hii controller inazalisha joto ndani ya mashine. Hii controller inaleta unyevunyevu, sawa, ndani ya mashine. Hii controller inazungusha hizo feni, sawa, ndani ya mashine. Hapa juu kuna feni. Hapa juu kuna feni hii ambayo inaleta Joto ndani ya supply, joto ndani ya mashine, sawa. Na joto likizidi ndani ya mashine, sawa, hii controller kwa sababu imetengenezwa kitaalamu inagundua kwamba joto limezidi, sawa, inatoa hewa hapa juu. Hapa juu hii hewa inatoka. Ehe, hapa juu hewa inatoka, inapunguza joto ndani ya mashine kwa sababu joto likizidi sana itapelekea haya mayai yaive, sio tena yatengenezwe kwa vifaranga. Umeona? Sasa hii controller vile vile, sawa, inafanya mzunguko wa hii mashine. Ehe, kwa mfano hii hapa, huu hapa. Kwa kutumia hii controller, sawa, utaona mashine inazunguka. Lakini inazunguka ni automatic. Vile vile sasa mtu anaweza kauliza swali, sasa itapozunguka sitaenda moja kwa moja. Tuna limit switch ambazo ni hizi hapa, sawa. Hii control hizi reli, sawa, zikifika hapa ita switch, kwa hiyo itazima.
Kwa nini lazima izunguke?
Kwa sababu yai kama yai, sawa, ili tupate kifaranga linazunguka nyuzi 45. Hata kuku anageuza mayai. Yaani hiyo ni nature kabisa, kuku mwenyewe anageuza mayai. Kwa sisi ili yetu ligeuze, kwa lazima tulizungushe. Kwa hiyo unapozungusha linapoenda upande huu na nyuzi 45 upande huu, nyuzi 45 upande huu, tunapata nyuzi 90. Kwa hiyo yai litakuwa limezunguka. Ni hii controller ina operate yenyewe. Hapa kinachofanyika hapa ndani tumeweka mota. Si unaweza kaiona vizuri. Hapa ndani kuna mota ambayo inazungusha, inaenda mbele na nyuma. Ehe, na ikifika kama hapa imeshakata, kwa hiyo imestop. Ehe, kwa hapo na vile vile tuna taa kwa ajili ya kuangalia ndani hapa. Ehe, kuna taa kwa ajili ya kuangalia ndani. Hizi ni tray. Hizi tray ni kwa ajili ya kupangia mayai. Ehe, kwa sababu tray, kuna hizi tray ambazo tumezizoea kuona mtaani. Zile tray shida ni moja. Hili yai ukiliweka hapa linashikwa, haliwezi likatoka. Tofauti na zile tray nyingine ukiweka yai litaanguka. Hii hapa limeshikwa, alitoke hapa. Kwa hiyo ziko special kwa ajili ya mayai, kwa ajili ya kuweka kwenye mashine kwa ajili ya kuanguliwa. Na vile vile tuna hii hapa. Hii ni basket maalum kwa ajili ya kupokelea vifaranga. Ehe, kwa siku ya 18 utachukua haya mayai utaweka hapa, kama nilivyokuwa nimetoa maelezo awali, yataanguliwa. Kwa mayai yatatoka hapa. Na nilivyotoa maelekezo ya awali kwamba hapa chini tuna hii basket yetu nyingine ya maji kwa ajili ya kutengeneza unyevu unyevu. Ehe.
Naona kuna nini hita.
Hita. Hiyo hita inawaka automatic. Kwamba hii mashine itakapohitaji unyevu unyevu hita itawaka. Kwa hiyo ili hitaji unyevu unyevu lazima hizi digit tunazoziona hapa, sawa? Hapa ni 38.0, ni hapa ni 60, sawa? Hii ni humidity, hii ni temperature. Ehe. Sasa hii humidity huyu hapa anamuongoza huyu na hapa anamuongoza huyu. Tunapo start mashine au tunapoiwasha mashine, temperature inakuwa iko chini. Kwa hiyo itaanza kupanda kwenda juu. Kwa hiyo tungefunga hapa mashine tunaona temperature inaanza kupanda. Unaona wakati kipindi hiko temperature inapanda, hii humidity inakuwa iko juu. Hata ukiangalia sasa hivi hali ya hewa humidity iko juu. Kwa hiyo kipindi hii inapanda, hii inabidi ishuke kuja kuweka uwiano sawa sasa ambao tumeziseti hapa, sawa. Kwa hiyo ikifika uwiano sawa, hata hii alarm unayoisikia itaacha. Hii alarm inakuashiria kwamba temperature au humidity haziko sawa, ndio maana inapiga hiyo alarm. Kwa hiyo zikishuka, hii inapozidi kupanda itafikia muda hii alarm itatoa tu tip, inapiga beep moja, sio kama hizo nyingi nyingi. Ehe. Baadaye itakuja itaacha kabisa. Kutokana kwamba kila kitu kitakuwa kimekaa sawa ndani ya mashine. Incubator yangu ina tofauti kutokana kwamba ili upate kitu kilicho bora lazima uangalie vigezo yani kwamba lazima uangalie mwenzako amefanya nini, ametengenezaje kile kitu, sawa, na wewe uje utengeneze zaidi yake. Ehe, kwa sababu wengi hata katika ukiangalia mashine nyingi, hata kwenye kukadiria vipimo, sawa, huwa wanaweka vipimo vidogo sana kwenye mashine, hata katika kugeuza, sawa. Kiuhalisia hii inataka nyuzi 45, lakini mtu anaweka nyuzi 20. Sasa unapoweka nyuzi 20 inapotokea Na inapotokea makosa ndani kwenye yai, kama lilikuwa linatakiwa lizungushe nyuzi 45, nyingine itapelekea kwamba lisitoe kiumbe bora mule ndani au viumbe visitoe kutokana na kwamba tu zile nyuzi ulikosea. Unaona, na mimi huwa nazingatia, napenda sana kukosolewa. Mtu anaponipa dosari ndio nakuja kufanya marekebisho.
Katika kazi hii ya ubunifu, Wilson pia ametafuta ufumbuzi wa tatizo la kukatika kwa umeme, ambapo pia amebuni incubator zinazotumia gesi na zingine zinazotumia nishati ya jua.
Sasa umeme ukikatika, kwanza tuna product hii, sawa, na nitaonyesha. Tuna product hii ambayo inatumia umeme na solar au backup machine. Na kuna product nyingine hii, hizi incubators zinatumia solar na gesi. Kwa hiyo zipo design mbili za hizi mashine, lakini ni kama 264 inakuwa ni hivi hivi, haina tofauti na hiyo inatumia solar na gesi. Kinachoongezeka hapo, tutakununulia paneli, tutanunua betri, tutakuwekea inverter, sawa, na tutatengeneza jiko kwa ajili ya kuzalisha joto hapa ndani. Kwa hiyo hiyo mashine nyingine umeme ukikatika, sijui umeme nini, hiyo haihusiani na umeme wa TANESCO kabisa, hiyo product ya solar na gesi. Lakini hii umeme ukikatika tunaweza tukatumia backup. Unaona eh? Vile vile ukiamua kufunga solar backup yangu ni backup inverter. Kwa mfano hapa ninatengeneza hizi backup hizi hapa. Aha, kama unavyoona hii ni backup. Sasa hapa umeme ukikatika, labda tufanye hivi, nikazime umeme huo wa TANESCO alafu umuone. Aha. Sasa hapo umeme umeshakatika. Na hizi backup mara nyingi huwa na backup inverter naifunga automatic kwenye mashine, kwa sababu hapa tunaonyesha tu jinsi inavyofanya kazi, sawa eh? Hii nitawasha hii backup, sawa? Ehe. Hiyo hapo mashine ndio kufanya kazi. Aha, hii ni product nyingine, ni sawa sawa na mtu anaponunua gari na kwenda sheli. Kwa hiyo kwamba ukinunua hii ninakupa, kwa sababu unampa mtu option mbili, anaweza kanunua generator au anaweza kanunua hizi backup. Hizi backup zinakuwa na betri zake. Hapa chini kuna betri kwa ajili ya ina store charge. Umeme unapokuwepo yenyewe ina store charge, sawa, kutoka kwenye umeme, na umeme unapokatika inawaka automatic. Backup natengeneza mimi mwenyewe, ila betri ninanunua dukani. Kwa hiyo nitakupa utanipa maelekezo kwamba umeme unakatika masaa mangapi. Kwa hizo backup zinaweza zikaendesha zaidi hata masaa 10, 15 mpaka 20, itategemea na wewe unavyotaka. Kwa hiyo kikubwa ni kutengeneza banking ya betri, ndio masaa mengi yatakavyozidi kwenda. Kwa hiyo kama hapa sasa mtu ambaye kama amefunga backup hana hofu yoyote, umeme unaendelea kuwepo. Kwa mfano kwenye nyumba utakuta ni friji zinawaka, AC zinafanya kazi, feni, kila kitu unapiga pasi safi kabisa. Hamna shida yoyote yani. Kwa kutumia hizi backup. Hizi backup unatengeneza kuanzia watts 1000 mpaka 10,000 watts.
Ubunifu huu wa Wilson tayari umeshaanza kuzaa matunda, ambapo amepata wateja. Mfano ni Bwana Willy Kishimba, mkazi wa Survey jijini Dar es Salaam, ni mtumiaji wa mashine ya kutotolesha mayai ya kuku. Mashine yake ya kwanza aliipata kwa Wilson, ambapo ni hii hapa.
Hii hapa ndio ilikuwa incubator yangu ya kwanza nilipoanza biashara hii ya kutotolesha kutumia incubator. Hii kama unavyoiona ilikuwa ni friji na freezer, lakini kutokana na utaalamu ulivyoanza kusogea, wakaja wataalamu hapa wakaibadili ikawa ina matumizi tofauti. Badala ya kuwa friji na freezer ikawa sasa incubator. Kwa hiyo ndio ilikuwa incubator yangu ya kwanza ambayo tulitengeneza kutoka kwenye freezer au friji. Baada ya ile sasa ndio incubator iliyofuata ikawa ndio hii hapa. Ambayo hii ni design iliyotengenezwa na kuchorwa na mtaalamu huyo hapa. Tukaachana na ile tukaja kwenye design hii. Na hii nayo capacity yake nafikiri ilikuwa inaizidi ile kidogo tu kwa labda 250 au 270. Tukaitumia kwa muda na yenyewe kadri utaalamu unavyozidi ku advance na sisi tunasogea na utaalamu wenyewe. Baada ya hii sasa ndio tukaingia kwenye hii hapa ambayo ndio tulionayo hivi sasa. Hii hapa nayo ni design kutokana na huyu mtaalamu wetu Na kama unavyoona address zake zote ziko hapa na details zake. Na capacity ya hii ni mayai 300 na sio 360.
Bwana Kishimba anaeleza faida anazopata kutokana na kutumia incubator katika ufugaji wa kuku.
Unamtamishia kuku mayai yake, unajua kuku capacity yake ni ndogo. Kwa hiyo kuku mmoja anaweza kuchukua mayai labda 10 tu. Sasa mpaka uje upate kuku watakao kutotolesha vifaranga vifike hata 20, inabidi uwe nao kuku wengi. Sasa na ule muda wa kuku wa kutamia, ina maana anapoteza ule muda wa kutaga. Kwa maana wakati anatamia atakuja kulea vifaranga na nini, muda mwingi sana utakuwa umepotea kwenye hiyo. Kwa hiyo tulibidi tuhame sasa kwenye kutotoa vifaranga kutumia kuku, tukaja kwenye mashine ili kufanya wale kuku wao kazi yao iwe moja tu. Kutaga, sisi tunachukua ile mayai tunaendelea na shughuli. Kwa hiyo kuku anakuwa hana muda wala hana ruhusa ya kutamia. Kwa hiyo anakaa tu humu, kazi yake ni kutaga. Muda wake ukisha, akipumzika kidogo, kesho kutwa anaanza tena kutaga. Kwa hiyo system hii unakuta hii ni more efficient kuliko hii ya zamani ya kutumia kuku.
Mashine hii ya kutotolesha mayai pia inatumia mfumo wa sola kama anavyoeleza mtengenezaji wa mashine hii Wilson Godwin.
Kutokana na incubator mashine na tulivyokuwa tunaitengeneza kwa kila fezi, imemrahisishia na kupata umeme wa uhakika kwa kutumia sola. Sola imekuwa ni mbadala kutokana na kutokuwa na umeme wa uhakika sana kwa 100% kwa umeme wa TANESCO. Kwa hiyo imemrahisishia yeye katika kazi zake. Kwa mfano hiyo sola tulomfungia, anaweza kutumia taa ndani kwenye nyumba, akaendesha friji, kila kitu ndani kinafanya kazi vizuri kabisa bila kuwa na shida yoyote. Kwa upande wa sola anatumia kutwa nzima mchana. Kwa ajili unapofunga sola una save hata matumizi ya umeme wa TANESCO. Kwa hiyo kwamba hata gharama zile za kwamba kutumia mara kwa mara umeme wa TANESCO unaweza usiutumie kwa sababu sola ipo. Kwa hiyo tena kwa mchana hivi, kwa sababu najua lipo la kutosha kwa Dar es Salaam hii, kwa hamna shida yote tena kutumia umeme wa TANESCO. Kwa hiyo inampa faida anapokuwa anatumia umeme huu wa sola. Na licha ya hivyo tu, unaweza kutumia hata ndani ya nyumba tena umeme huu wa sola, unaona. La baadaye ndio ukarudi sasa kwenye umeme wa TANESCO, ikawa labda jioni unarudi kwenye umeme wa TANESCO kwa sababu jua linakuwa limezama.
Na mpaka hapo ndio mwisho wa kipindi hiki cha Innovation, ambapo tulikuwa na mtengenezaji wa mashine ya kutotolesha mayai ya kuku Wilson Godwin.